Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Baada ya maneno ya Mwinyi Zahera, kocha wa Dar es Salaam Young Africans, aliposema
Sasa ile ya kufanya Manara aseme mtupatie kikombe wakati Sevilla atakuya. Si ulishajua mpango wenu gisi wiko? Wakati Sevilla atakuya mtakuwa myamaliza mamechi. Unasikia? Donc ile inaonekana kabisa kama mpango ulishakuwa tayari, inafaa. Mie siite ile kama Simba anabeba kikombe. Simba anapewa kikombe. Abebe kikombe, anapewa kikombe. Iko difference.
Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram anamjibu kocha huyo wa Dar es Salaam Young Africans kwa kuandika, Mungu nisamehe, mikono yangu isiandike kitu nikatengua saumu yangu. Hakuna kocha wa hovyo kuwahi kutokea Tanzania kumzidi huyu mjinga. Simba iliposema vile iliweka tahadhari za iwapo ikitokea tukatoa ubingwa na tulitumia neno insha Allah. Pili, huwa Yanga pekee ikifungwa ndio ulalamike na ikishinda kocha ni bora? Simba tumefungwa na Kagera na kudraw na Azam. Mmesikia tumelalamikia waamuzi? TFF mmeseti standard mbaya sana kwa huyu kocha. Anawadharau na anadharau mpira wa Tanzania. Kwa Simba tunamjibu mpumbavu huyu anayetaka awaaminishe Yanga ujinga. Hatuwezi kumkalia kimya kocha punguani asiyejiheshimu na kuropokwa utumbo kila siku. Hivi sisi tungekuwa tunabebwa, tungekuwa tunatolea jasho ushindi wetu? Yeye na Yanga yake tulipowafunga tulibebwa? Kagera wametufunga tulibebwa? Jitu zima halafu Zuzu. Basi hicho ndicho alichokiandika Haji Manara akimjibu kocha huyu wa Dar es Salaam Young Africans Mwinyi Zahera. Basi tukae tusikilize maneno mengine ya kocha huyo wa Dar es Salaam Young Africans ambaye kila kukicha haishiwi kuwa na maneno mapya na malalamiko mengi. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.